Very chill Tuesday. Tuko hapa na Mutie. Jamaa Manchester anasema ni kama Manchester wako kwa race. Wacha tusikie kutoka kwake. Mko kwa race?
Yeah, of course, we can say that, but no, it's too early to say that. Kuna timu nzuri, kuna Manchester City wako hapo, Chelsea bado, but form yenye sahii tuko bado tunaweza jivunia kuwa we can chase something, but it's too early. But penye sahii tunaendelea, naweza sema we have something to prove.
You have something to prove. Does it mean nyinyi kutolewa kwa hizi cups zingine inawasaidia in one way or another kwa ligi? Juu sahii mnakaa the entire week before mcheze club zingine, kaa leo kuna Carabao, last week kulikuwa na Champions League. Sasa do you think inawasaidia?
Yeah, naweza sema itatusaidia juu unaona mapungufu ya injuries imepungua. Ile team togetherness iko, unapata tunapumzika wiki mzima, timu zingine zikishiriki Europa, Champions League. So timu yetu unapata wiki moja inajiandaa, inakuwa mentality yao yote wanaweka pamoja, so wakikuja kucheza on weekend unapata wako sawa, wako na ile gas na wanataka wajiprove kwamba they can do something.
Umetaja Chelsea. Chelsea mmewapiga na wako nyuma yenu, but it seems bado unaiona, una visualize hapo mbele. Nini nafanya unaseme pia wako kwa race?
Naweza sema wako kwa race. Ukiangalia timu ya Chelsea kuna vijana wadogo wazuri, they have very good qualities players hapo, mid yao iko sawa. Ukiangalia Moises Caicedo venye sahi yako, naweza sema is best defensive midfielder ukicompare na Declan Rice wa Arsenal. Hapo in front wako na Estevao, new sign walimleta kijana mzuri kutoka Brazil, yani Joao Pedro. Naweza sema wanafanya vizuri, ni venye tu ni hali ya mpira tu, but watarudi kwa form yao.
Na umetaja timu lakini sijasikia ukitaja Liverpool. Do you think kupoteza four Premier League games in a row ina affect, yani wametoka kwa race ama you think watarudi kwa race? They are contenders na bado hao ndio champions.
Yeah, they are champions, but ukiangalia mi naweza sema kocha Arne Slot sa alijiprove last season, akakuja akapata squad yenye ilikuwa imeachwa na Jurgen Klopp, but naweza sema walifanya makosa kuuza Luis Diaz mwenye ako, unaona sahii uko Bayern Bundesliga anafanya vizuri, na wakachukua wakatumia pesa nyingi kununua maplayers wazuri kama Florian Wirtz. Ukiangalia form ya Florian Wirtz bado haijatake, so naona bado hawajaingiana. Signing yao yenye naona imefanya vizuri, naweza sema ni Hugo Ekitike. Yeah, huyu amefanya vizuri.
So what do you expect? Man City umeitaja. Strength ya Man City ni gani yenye unasema? Strength ya Man City ni gani yenye unasema bado wako kwa race? Unaona Haaland, one chance one goal.
Yeah, I can see Man City, but they are very good. They have Haaland, Reijnders, but sasa huwezi kwa Man City ya hapo nyuma huwezi kuambia na ya sasa unapata hawako consistent. Unaweza sema leo wata lose ama wa win, so wako hivyo, but sasa hivi venye naona watakuwa wanaweza lose na wapigwe, so siwaamini vile vile. Kuna shida iko mahali Pep Guardiola anafaa fix.
So umesema Arsenal, Man City, Chelsea, Manchester United race ni four horse race.
No, I can't say that. I can say for now Arsenal are the one was title already, they are title contenders for now. I can say hii ni mwaka yao. Ukiangalia timu saizi inasuasua,
Arsenal, hiyo Arsenal nataja iko na mainjury, injury mingi sana hata game ya juzi Declan alilimp out, sijui hope atakuwa fiti. Saliba alisabiwa half time. Injury ni mingi. Don't you think that affect going forward?
Hiyo sioni juu ukiangalia Arsenal squad depth ya Arsenal kwa sasa is so strong. Every position they have two or three players. Sahi tuseme Odegaard ameumia, but huwezi jua kama Odegaard ameumia. They have Eze is proving he can do. They have Nwaneri. Defense yao unaona wako na Magalhaes akiwa yuko wanaweza leta ule signing wali Mosquera.
Wako na huyu defender mwingine bado wamemleta. So unapata squad depth zao iko sawa. They have everything to win this league this season.
Kuna hii ni midweek ya Carabao. What do you nasema nyinyi mlitolewa. Sasa hata I think mtalala mapema leo na kesho juu hamna biashara, si ndio?
Yeah.
Oh, izaja. Thank you for watching. Keep subscribing, keep sharing. Asanteni.